Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa siku chache tu baada ya Wakenya kuweza kufanya maandamano ya kuweza kuomboleza wale ambao waliweza kupoteza maisha yao mwaka jana, sasa wanasiasa wameweza kujitokeza na kuweka wazi kwamba sasa kuna baadhi ya wanasiasa ambao waliweza kulipwa kuweza ama walipa vijana kuweza kushiriki maandamano ya kupinga serikali ya Rais William Ruto, na taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa huenda aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Rigathi Gachagua, huenda akakamatwa, ikidaiwa kwamba Rigathi Gachagua huenda aliwalipa vijana kuweza kufanya maandamano ya kuipinga serikali ya Rais William Ruto. Hata hivyo, Wakenya wengi wamejitokeza na kuonya wakisema kwamba serikali isijaribu kumkamata Gachagua, kwani itakuwa ni mbinu mbaya zaidi, kwani iwapo ataweza kumkamata Gachagua huenda maandamano mengine yakaweza kushuhudiwa hapa nchini Kenya, jambo ambalo likaweza kupeleka taifa kwenye machafuko. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Rigathi Gachagua amejitokeza na kuweza kulaani vikali maafisa wa polisi kuweza kutumia nguvu kupita kiasi wakati ambapo walikuwa wanakabiliana na wale ambao ni waandamanaji. Hata hivyo, taarifa za ndani zinaeleza kwamba zaidi ya watu 15 wameweza kupoteza maisha yao kwenye maandamano ambayo yaliweza kufanyika siku ya Jumatano. Mtazamaji, kwa maoni yako unafikiria kwamba je, huenda viongozi wa upinzani waliweza kuwalipa vijana kuweza kushiriki maandamano, ama unafikiria vijana hao waliweza kufanya maandamano yao kulingana na katiba? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi.